Sasa sisi kwa upande wetu tumefanya hivi, na we kwa upande wako angalia cha kufanya kwa ajili ya kutangaza dini. Sisi tuko hapa leo, tuko hapa tunatoa dawa bure kesho siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 5 kwa watu wote. Tumenunua vipindi kwenye TV, amini kwenye redio tatu tunataka zote ziungurume. 2 ziko hewani, moja tunakwenda kufanya nayo mazungumzo. Tunataka ujumbe wa dini ufike. Tunayafanya haya sio kwa sababu matajiri, tunayafanya haya tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na wewe ndugu yetu ambaye unaweza kuchangia cha kwako, lipa vipindi 5, 6, 8. Kipindi kimoja tukikiruka ni 300,000. Mmenielewa wazee? Kipindi kimoja kikiruka 300,000. CGFM tuna mkataba nao wa kipindi kimoja, tuna mkataba nao wa matangazo, tuna mkataba nao wa si promotion, si vitu gani, Sheikh Saidi Zuberi anajua vitu vitatu. Yani kwa siku, kila siku ukisikia vipindi vyetu vimeruka CG, tumelipa 450,000. Sasa niambie wewe, siku 10 ni milioni 4. Unadhani si hatuna za kuzifanyia hizo kazi? Tunatafuta radhi za la ilaha, kwa sababu tunaamini kuna watu wanahitaji ujumbe kupitia vyombo vya habari. Na wewe Muislamu fanya hivyo. Leo tunayo Masjidi Mtoro Online hapa. Ametoka Dar es Salaam, kaacha familia yake, kila kitu kishafanyiwa, anakaa hapa, atakula, atalala hapa. Yeye anachotakiwa hapa afikishe ujumbe wa Mungu uende duniani. Kwa sababu sisi tunaamini kuna watu wako Ulaya kule wana uwezo, wanatamani kutoa sadaka, wanatamani kusaidia harakati za dini, lakini hawajui wapeleke wapi. Anampelekea mtu sadaka ya kufanyia dini, anachinja kuku, anachinja bata, yuko kwenye kochi la sofa, anakula, maisha yanaendelea. Sisi tunaotembea vijijini ndio tunajua dhiki za Waislamu. Wallahi mimi nilikuwa Sengerema kule, nimekwambieni juzi hapa hali ya Sengerema. Jana nilikuwa na shekhe wa mkoa wa Tabora wa BAKWATA, Shekhe Ibrahim Mavumbi, nilikuwa naye juzi Jumatano. Leo ni Ijumaa, juzi Jumatano nilikuwa naye ofisi ya BAKWATA pale. Alikuwa ananiambia stori za vijijini za Waislamu, utaona huruma. Yes, ndio shehe wa mkoa, anapelekewa taarifa, si tuna shida hii, si tuna shida hii, tuna shida hii. Ni wallahi laadhimu mpaka namuonea huruma, namuonea huruma. Ilifikia mara nikamwambia shekhe, mimi sina kikubwa, hiki kidogo kwanza peleka watu wakapate hata futari. Tabora hii kuna maeneo watu hata futari hawajui. Sasa kama mtu hajui futari, huyu anajua dako atakulaje? Huyu anajua nguo ya sikukuu atavaje? Huyu anajua siku ya sikukuu atakula nini? Na kuna watu wanakula wanasaza wanatupa.
No.
Kuna watu wanakula wanasaza wanatupa. Lakini yako maeneo watu wanahitaji nusura ya dini. Watu wanahitaji nusura ya maisha. Wallahi mtu kavaa nguo kama yuko uchi, hata msikitini hawezi kuingia. Akiswali yuko uchi kwa sababu ya nguo zimechanika. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, na hii nitoe message kwa ndugu zangu wa Ulaya. Yuko rafiki yangu mmoja yuko Marekani, anaitwa Arafat. Jana nilikuwa nazungumza naye, naambia mkipata hata mitumba ya kanzu tutumieni, kuna watu wana shida. Sio muangalie pesa tu, hata mtumba wa kanzu. Kuna watu hawajui hata watavaa nini. Wallahi kuna watu wana hali ngumu. Waislamu tena, Waislamu wanafunga, Waislamu wanaswali. Unamkuta mtu anaswali swala 5, hali yake ya maisha ni mbaya. Alafu we Muislamu unahonga pesa, unanunua nyumba, unamnunulia mwanamke, unanunua gari, unamnunulia hawala. Tena bora awe mkeo, unaenda kumnunulia nyumba hawala, mshenzi tu, anakutia dhambi, atakutia motoni. Lakini unaacha kufanya mambo ya khairati. Tunafanya kazi kutafuta radhi za Mungu. Shekhe, ushahidi, mimi niko hapa leo siku ya 5 ya 6, nishawahi kuchangisha mimi? Kuna mtu Tabora hapa anaweza kusema Dr. Sulle kachangisha shilingi 10 kula? Na nina timu ya watu 6, kulala tu kwa siku si tunalala 120,000. Ulala ya siku moja 120,000. Leo tuna siku 6, unaweza ukauliza tunatumia shilingi ngapi? Redioni tumetoa shilingi ngapi? Tunataka tufanye kazi ya Mungu, na wewe tupe nguvu. Cha kwako hakipotei. Hiki unachokitanguliza ndio chako. Waislamu wengi anafikiria akinunua gari, akijenga nyumba, akifanya kadha wa kadha. Hivyo ni vyako vya kutembelea kwa wakati, ulivyoweka benki ni vyako, ulivyowawekea warithi wako, lakini vya kwako ni vile unavyovitanguliza kwa ajili ya akhera. Ulichotanguliza kwa ajili ya akhera ndio cha kwako. Leo hii ukijenga madrasa ndio ya kwako, ukijenga msikiti ndio wa kwako, ukijenga kitu cha maana, ukijichimba kisima ndio cha kwako, ukinunua misahafu watu wakasoma wakahifadhi ndio thawabu yako. Hiyo ndo riski ya kwako. Nilikuwa Sengerema kule, kuna madrasa hazina hata misahafu na majuzuu.
Vitabu vya fiqh vidogo vidogo tu hivi watu hawana. Watoto wanashindwa kusoma kwa sababu ya vitabu. Wallahi nilikuwa nampigia simu rafiki yangu mmoja Dar es Salaam, akanambia juzuu na misafu, akaleta misafu 500 na juzuu kama 2200 hivi, tukazigawa kule kwa Sheikh Muhammad Jaa vijijini kule. Nataka ifike mahala uone, wakati wewe unaona Uislamu mwepesi, kuna maeneo Uislamu mgumu, hali ni mbaya. Sisi leo tuko msikiti Manyema, feni juu zinapuliza. Kuna watu wangekuwa na swali hapa, mavi ya ndege yanaanguka, na yuko msikitini. Wewe una swali unapulizwa feni, mtu ana swali anaangukiwa na mavi ya ndege. Kwa nini? Kwa sababu anasali. Sasa sisi kwa upande wetu tumefanya hivi, na we kwa upande wako angalia cha kufanya kwa ajili ya kutangaza dini. Sisi tuko hapa leo, tuko hapa tunatoa dawa bure kesho siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 5 kwa watu wote. Tumenunua vipindi kwenye TV, amini kwenye radio, radio tatu tunataka zote ziungurume. 2 ziko hewani, moja tunakwenda kufanya nayo mazungumzo. Tunataka ujumbe wa dini ufike. Tunayafanya haya sio kwa sababu matajiri, tunayafanya haya tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na wewe ndugu yetu ambaye unaweza kuchangia cha kwako, lipa vipindi 5, 6, 8. Kipindi kimoja tukikiruka ni 300,000. Mmenielewa wazee? Kipindi kimoja kikiruka 300,000. CGFM tuna mkataba nao wa kipindi kimoja, tuna mkataba nao wa matangazo, tuna mkataba nao wa si promotion, si vitu gani, Sheikh Saidi Zuberi anajua vitu vitatu. Yani kwa siku, kila siku ukisikia vipindi vyetu vimeruka CG, tumelipa 450,000. Sasa niambie wewe, siku 10 ni milioni 4. Unadhani si hatuna za kuzifanyia hizo kazi? Tunatafuta radhi za la ilaha, kwa sababu tunaamini kuna watu wanahitaji ujumbe kupitia vyombo vya habari. Na wewe Muislamu fanya hivyo. Leo tunayo Masjidi Mtoro Online hapa. Ametoka Dar es Salaam, kaacha familia yake, kila kitu kishafanyiwa, anakaa hapa, atakula, atalala hapa. Yeye anachotakiwa hapa afikishe ujumbe wa Mungu uende duniani. Kwa sababu sisi tunaamini kuna watu wako Ulaya kule wana uwezo, wanatamani kutoa sadaka, wanatamani kusaidia harakati za dini, lakini hawajui wapeleke wapi. Anampelekea mtu sadaka kufanyia dini, anachinja kuku, anachinja bata, yuko kwenye kochi la sofa, anakula, maisha yanaendelea. Sisi tunaotembea vijijini ndio tunajua dhiki za Waislamu. Wallahi mimi nilikuwa Sengerema kule, nimekwambieni juzi hapa hali ya Sengerema. Jana nilikuwa na shekhe wa mkoa wa Tabora wa BAKWATA, Shekhe Ibrahim Mavumbi, nilikuwa naye juzi Jumatano. Leo ni Ijumaa, juzi Jumatano nilikuwa naye ofisi ya BAKWATA pale. Alikuwa ananiambia stori za vijijini za Waislamu, utaona huruma. Yes, ndio shehe wa mkoa anapelekewa taarifa, si tuna shida hii, si tuna shida hii, tuna shida hii. Wallahi laadhimu mpaka namuonea huruma, namuonea huruma. Ilifikia mara nikamwambia shekhe, mimi sina kikubwa, hiki kidogo kwanza peleka watu wakapate hata futari. Tabora hii kuna maeneo watu hata futari hawajui. Sasa kama mtu hajui futari, huyu anajua dako atakulaje? Huyu anajua nguo ya sikukuu atavaje? Huyu anajua siku ya sikukuu atakula nini? Na kuna watu wanakula wanasaza wanatupa.
No.
Kuna watu wanakula wanasaza wanatupa. Lakini yako maeneo watu wanahitaji nusura ya dini, watu wanahitaji nusura ya maisha. Wallahi mtu kavaa nguo kama yuko uchi, hata msikitini hawezi kuingia. Akiswali yuko uchi kwa sababu ya nguo zimechanika. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, na hii nitoe message kwa ndugu zangu wa Ulaya. Yuko rafiki yangu mmoja yuko Marekani, anaitwa Arafat. Jana nilikuwa nazungumza naye, naambia mkipata hata mitumba ya kanzu tutumieni, kuna watu wana shida. Sio muangalie pesa tu, hata mtumba wa kanzu. Kuna watu hawajui hata watavaa nini. Wallahi kuna watu wana hali ngumu. Waislamu tena, Waislamu wanafunga, Waislamu wanaswali. Unamkuta mtu anaswali swala tano, hali yake ya maisha ni mbaya. Alafu we Muislamu unahonga pesa, unanunua nyumba, unamnunulia mwanamke, unanunua gari, unamnunulia hawala. Tena bora awe mkeo, unaenda kumnunulia nyumba hawala, mshenzi tu, anakutia dhambi, atakutia motoni. Lakini unaacha kufanya mambo ya khairati. Tunafanya kazi kutafuta radhi za Mungu. Shekhe, ushahidi, mimi niko hapa leo siku ya 5 ya 6, nishawahi kuchangisha mimi? Kuna mtu Tabora hapa anaweza kusema Dr. Sulle kachangisha shilingi 10 kula?
Na nina timu ya watu 6, kulala tu kwa siku sisi tunalala 120,000. Ulala ya siku moja 120,000. Leo tuna siku 6, unaweza ukauliza tunatumia shilingi ngapi? Redioni tumetoa shilingi ngapi? Tunataka tufanye kazi ya Mungu, na wewe tupe nguvu. Cha kwako hakipotei. Hiki unachokitanguliza ndio chako. Waislamu wengi anafikiria akinunua gari, akijenga nyumba, akifanya kadha wa kadha. Hivyo ni vyako vya kutembelea kwa wakati, ulivyoweka benki ni vyako, ulivyowawekea warithi wako, lakini vya kwako ni vile unavyovitanguliza kwa ajili ya akhera. Ulichotanguliza kwa ajili ya akhera ndio cha kwako. Leo hii ukijenga madrasa ndio ya kwako, ukijenga msikiti ndio wa kwako, ukijenga kitu cha maana, ukijichimba kisima ndio cha kwako, ukinunua misahafu watu wakasoma wakahifadhi ndio thawabu yako. Hiyo ndo riski ya kwako. Nilikuwa Sengerema kule, kuna madrasa hazina hata misahafu na majuzuu, vitabu vya fiqh vidogo vidogo tu hivi watu hawana, watoto wanashindwa kusoma kwa sababu ya vitabu. Wallahi nilikuwa nampigia simu rafiki yangu mmoja Dar es Salaam, akanambia juzuu na misahafu, akaleta misahafu 500 na juzuu kama 2200 hivi, tukazigawa kule kwa Sheikh Muhammad Jaa vijijini kule. Nataka ifike mahala uone, wakati wewe unauona Uislamu mwepesi, kuna maeneo Uislamu mgumu, hali ni mbaya. Sisi leo tuko msikiti Manyema, feni juu zinapuliza. Kuna watu wangekuwa na swali hapa, mavi ya ndege yanaanguka, na yuko msikitini. Wewe una swali unapulizwa feni, mtu ana swali anaangukiwa na mavi ya ndege. Kwa nini? Kwa sababu anasali msikiti uko loko, na Allah anasema wa anna masajida lillah, misikiti ndio nyumba za Mwenyezi Mungu. Yani Allah majumba yote ya duniani, hata ingekuwa tawa ya ghorofa 100, Mungu kachagua nini? Msikiti ndio anasema nyumba yake. Mwenyezi Mungu anatuangalia tu sisi tunajenga majumba ya thamani, alafu nyumba za Mwenyezi Mungu zinachezewa na ndege na kunyewa na panya. Umeingia msikitini, mavi ya panya na popo yananuka kwa sababu hakuna vya kuzibia misikiti. Ndugu zangu Waislamu, tuseme nini? Mtayaona haya tunayoyasema inshallah. Nachokuombeni wewe ndugu yangu ambaye utaguswa na jambo hili, wako watu wanahitaji msaada wako, usichoke kuwasaidia. Akina Dr. Sulle, si tumeanza kazi ya dawa muda mrefu, hatukukaa tu kwenye vyombo vya habari kujinasibu, lakini wallahi nyinyi mnajua msikiti huu wa Manyema, huu msikiti mimi na historia nao. Huu msikiti kama ulikuwa hujui, mimi na historia nao. Msikiti ndio msikiti wa kwanza nimeweka ubavu wangu kulala nikiwa Tabora, msikiti huu mwaka 1997. Nakupa kitu ulikuwa huna hicho. 1997, 1997 mimi nilikuwa msikiti huu nimelala. Kuna eneo huku tulikuwa tunalala huku nyuma huku huku. Nakumbuka milango hii hapo, kiingia kwa nyuma hapa tulikuwa tunalala. Tulikuwa watu wanane. Nilikuwa mimi, marehemu Sheikh Omar Bashiri, tumeelewana vizuri, Manoni, marehemu Maganga, samaki mkubwa, Previale tulikuwa naye hapa, tulikuwa na Pilingu, ndo mdogo mdogo anajifunza kuhubiri, ndo mdogo wangu wakati huo, ndio damu changa Rashidi Omar Pilingu. Tulikuwa na Ali Mangulila, tulikuwa na Ustadhi Kabunda, naye ndo anajifunza kuhubiri, tulikuwa naye hapa Kabunda huyu. Msikiti huu tulilala. Na mimi ndo nilikuwa muhadhiri kiongozi, nimepewa kundi, tuko na marehemu Omar Bashiri msikiti huu. Na historia nao mimi kaka, usikiege huu msikiti. Muhadhara wa kwanza tulifanya Town School baada ya kuzunguka misikitini. Hapa nakumbuka kulikuwa na watu watatu walikuwa wanatusimamia katika hilo jambo. Kuna mmoja kwanza najua yuko hai leo, nitafanya jitihada nitakwenda kumuona. Mzee wangu Sheikh Bilali wa Ekela. Mzee Bilali wa Ekela. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza katika kutuhami kwenye kazi ya dini. Ana msimamo yule mzee. Katika maisha yangu sijaona watu wenye msimamo wa dini kama yule. Mwenyezi Mungu amlipe janna. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa Suleimani Marijebi, alikuwa Myemen yule, amefariki yule mzee. Alafu alikuwa na kijana mwingine sikumbuki jina lake, alikuwa na ndevu ndogo hivi, alikuwa anaitwa Yahaya sijui nani. Walikuwa na maduka maduka hapa katikati hapa, ndo katika vijana wa Kiyemen walikuwa na pesa wakati ule. Wakishirikiana sisi ndo wanatusaidia kuzunguka kufanya kazi ya Allah. Tulikuwa mihadhara, watu wanahama, ukisikia wako ng'ambo, watu wa huko wanakuja ng'ambo kule kwenye mihadhara. Ulipigwa muhadhara Town School, Mimi ndio niko jukwaani, mkuu wa polisi wa wilaya anakuja kunikamata hadharani. Kisa nimefundisha Yesu Muislamu. Alifika pale, uwanja wa Town School ulijaa pa kuweka mtu hakuna. Nakumbuka takibira ya kwanza ya sauti ilitolewa na mama yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Bi Fatuma Mwamba. Yani aliguswa na lile jambo mpaka akasema takbir. Yule mama, watu wakamwagika, Allahu Akbar. Wakati niko juu pale, OCD kafika anataka kuja kunikamata. Ambia Dr. Sulle kakashifu dini, lazima akamatwe. Mzee Bilali wa Ekela huyu akasimama, alifanya hikima sijawahi kuiona katika maisha yangu. Yule mzee ndo nilijua wakati ule kumbe alikuwa anamiliki bunduki. Alipiga risasi moja hewani, wa! Watu wakasimama. Si mnanielewa nyi Waislamu? Nilipozama tu nishavaa baibui zamani. Si mnanielewa nyinyi Waislamu? Wanamtafuta Sulle hayupo. Niko hapa, nikaja hapa mimi nikaingia ndani nikakaa. Wakati ule Sheikh Jabu alikuwepo kakangu, naye ni katika watu wa harakati kabisa. Tukakaa hapo, kina Sheikh Jabu amekaa hapo. Akaja mtu mmoja anatoka Isevi, alikuwa anacheza karate sana, mcheza ngumi wa ajabu. Yule bwana aliwahi kumpiga mbwa katika uwanja wa vita hapa, akampasua mdomo mbwa wa polisi, ana nguvurugu. Akaletwa hapa akasema, sasa hapa nyinyi mtakaa muondoke, yani mpaka nyinyi mnakamatwa. Dr. Sulle, mimi kwanza nishakufa. Wallahi lazim tuliondokwa na gari ya mtu wa usalama hapa, ndo alituondoa. Gari ya mtu wa usalama ndo ilituondoa hapa usiku saa 7 tunakwenda Nzega. Alfajiri si tunaingia kwenye basi ya Zuberi inatoka Mwanza saa 3 tunaondoka zetu Dar. Tumefika Dodoma tunakaa. Siku hiyo hiyo ambayo sisi tunataka tukamatwe hapa, timu yetu nyingine ikakamatwa Dar es Salaam, kituo cha Msisili, Mwananyamala koma koma. Story ndefu sana. Waislamu sisi tumefanya kazi katika mazingira magumu miaka mingi, mtu hawezi kujua. Leo kuna watu wanafikiria sisi tumetoka toka tu ndo tuko hapa. Hapana, tumezunguka na dini hii, Mungu anajua. Tumeingia kwenye misukosuko mikubwa. Mimi nikikuhadithia historia zangu unaweza kwenda mbio. Mimi mara kadhaa nishavaa baibui mimi kukimbia mitego ya polisi. Naweza kutembea kidemu mimi famasiala nini? Alafu kulikuwa na rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi, Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye alikuwa anatembea kama kilema huyo. Huyo akikutana na polisi anakuwa kilema, wanambeba. Yaani wanayemtafuta wanambeba wamsindikize. Sema huyu jamaa hawezi kutembea kabisa, wanambeba. Aisee, afande beba hiyo, sogeza pale. Ndio amembeba mshukiwa hivyo. Wanamwacha, alafu akiwageuka tu anatembea vizuri, anaosha. Kazi ya dini tumefanya shida hii nyinyi. Ndio maana nakwambieni tunaposema tunajua maeneo mengi yanayohitaji dawa, sisi tunajua tumetembea. Mimi huwezi kunifananisha na masheikh wa Dar es Salaam bwana. Mimi nimetembea kwenye kazi ya dini. Tanzania hii hakuna wilaya wala tarafa sijagusa, haipo Tanzania hii. Hakuna wilaya wala tarafa, labda baadhi ya kata, lakini wilaya na tarafa za Tanzania zote mimi nishafika. Hata yale maeneo yenye Waislamu kwa 100% mimi nishafika. Mimi ndio muhadhiri wa kwanza kwenda kupeleka Uislamu wa mihadhara na ukafanya kazi Mbeya na Rukwa kule. Mimi ndo wa kwanza mwaka 2004, 2003 wakati wa Sheikh Adam Kasenga akiwa shehe mkuu wa BAKWATA wa mkoa. Mimi ndo nimeanza kufanya kazi kule. Mara ya kwanza walikwenda kina Mazingo wakakamatwa wakatiwa ndani. Mimi nikabadili busara nikapitia kwa shehe wa BAKWATA. Tulisilimisha mpaka kijana mmoja anaitwa Mwashilindi, nafikiri mnamuona kwenye mitandao yangu. Alisilimu baadaye nikaenda naye Tunduma, alafu yeye akawa muhadhiri, nikakaa naye tukabishana na babake, akamlima sana haya. Baada ya wiki mbili tatu, miezi miwili, babake naye akasilimu. Mwashilindi mtoto kafa, Mwashilindi baba yuko hai mpaka leo na ni Muislamu. Na wote walikuwa wachungaji na wameacha makanisa. Sulle mimi huyu tumezunguka kote huko kutafuta radhi za la ilaha illa Allah. Tumekwenda sehemu Mbeya kule, hakuna Muislamu hata mmoja. Wilaya nzima ina Waislamu wawili. Wilaya nzima ina Waislamu hao wawili. Mama mmoja aliolewa na Msomali, mtu mwingine sio alikuwa Muislamu, mfanyakazi pale serikalini wilayani, ndo Waislamu. Nyumba tunayoishi gesti, nyuma kuna fugwa nguruwe.
Tumeenda na mfanyakazi wetu wa kutupikia chakula na vyakula vyetu. Nyumba unayolala inanuka nguruwe, wanayetoka nje hakuna cha kusema. Lakini tulikaa mwezi mmoja na wiki mbili, walisilimu zaidi ya watu 800. Lakini hatukuyaweka kwenye mitandao kwa sababu wakati ule mitandao haipo. Nani anakujua Sulle? Hivi kuna watu wanajuaga Sulle hata Biblia hajui. Najua Biblia mie kuliko unavyofikiria. Tena mimi mwana historia. Mimi na mada baadhi ya wahadhiri wenzangu hawana. Lakini kwa sababu muda umefika, watu wataziona huko duniani, tuseme inshallah. Kwa nataka tuniseme tunahitaji kwenda kufanya kazi ya dini katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Tunahitaji sapoti yako wewe unayetusikiliza. Wewe unayetusikiliza, tunahitaji sana sapoti yako. Unaweza chochote, fikiria, fanya nguvu kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu mbele.